Samueli alipokuwa akigeuka kwenda, Sauli akamwambia, ambatana na mimi tafadhali, nikamwabudu Mungu wako. Samueli akasema, hutaambatana nami. Alipogeuka, Biblia inasema hivi, Sauli akashika kanzu ya Samueli, na aliposhika mara ikalaluka. Hapo ndipo neno likamwijia Samueli kumwambia, Bwana ameulalua ufalme wako, amekuondoa kwenye nafasi yako, naye amempa jirani yako. Sasa hapa tunaona kilichomfanya Sauli apoteze nafasi yake ni tabia yake mwenyewe, kwa maana ya kushindwa kutii yale ambayo Mungu alimwagiza. Kwa kuna watu wamepoteza nafasi zao kwa sababu wamekuwa wakaidi wa kufuata kile ambacho waliambiwa wakifuata. Kumbuka, kila baraka ya Mungu huwa ina condition ya kwamba do this, fanya usifanye hiki. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyashika kuyatenda yote ni kuamuruyo leo, basi kukubariki nitakubariki.
Amen.
Akasema hapatakuwa na tasa aliye kwako, hapatakuwa mwenye kuharibu mimba kwako. Akasema watakuja adui kwa njia moja, nitawatawanya kwa njia saba. Akasema wala hapatakuwa na ugonjwa kwako, lakini ni lazima ufuate ile condition ya kwanza ambayo anasema ukisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa pale tabia yako inapoasi maagizo ya Mungu, tayari unaiasi nafasi yako mwenyewe. Ni wangapi wamepoteza nafasi zao wenyewe kwa tabia zao wenyewe? Na ndio maana Biblia inasema hivi, mwanamke mpumbavu huiharibu ndoa yake, sio kwa marafiki, kwa mikono yake mwenyewe. Hao mikono yaharibuje ndoa? Eti kwani ndoa imejengwa kwa mikono? Hapana. Sasa mikono inaharibu vipi ndoa? Kumbe hapa sio mikono. Kumbuka neno la kwanza, mwanamke mpumbavu. Kwa kumbe tabia ya mtu ni kigezo kikubwa sana cha kumtoa mtu huyo kwenye nafasi ambayo Mungu amemweka. Mungu anaweza kukupa biashara nzuri sana, lakini isikuzalie matunda, ukaifunga kabisa. Kwa nini? Tabia ya kwako. Hebu can you imagine? Kila anayekuja kwako anamkopesha. Kila anayekuja kwako anamkopesha. Wahenga walisema hivi, mali bila daftari huisha bila nini? Bila taarifa. Kwa nini? Ile tu kila wakati unakopesha, wewe tu unakopesha, unajikuta mzigo umeisha, alafu huna hela kesh ya kununua huo mzigo. Na kila unayemkopesha anakwambia sijapata, nitakuletea. Kwa kuwa ni jirani, kwa kuwa ni mpendwa mwenzangu, kwa kuwa ni mtu wa kabila kama ya kwangu, sema haina shida. Haujafuatilia. Inafika mwisho wa mwezi, kabati zote ziko wazi, alafu hela uliyo nayo haitoshi hata usafiri wa kuagiza mzigo. Nini kinafuata? Nafasi yako inaondoka. Nani ameivunja hiyo nafasi? Wewe mwenyewe. Kwa kuna watu wengi ambao wameziharibu nafasi zao kwa tabia zao wenyewe. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Korinto wa kwanza 15:33 anasema hivi. 33 34 anasema hivi, usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Akasema tumieni akili ipasavyo. Maana yake nini? Unapopewa nafasi, make sure kwamba unakuwa na tabia ya kuitunza ile nafasi. Angalia Wachaga, Nani Mchaga mndani? Okay. Mchaga hata kama huyu kuweka dukani, duka linaenda. Kwa nini? Tabia inasema hii biashara lazima ifanyeje? Yeah. Hata kama akitoka kazini mnakuwa tunakunywa wote kahawa, hiyo ukija dukani urafiki pembeni. Tuzungumze ya urafiki, lakini kwa habari ya hela, kesh kesh. Kwa nini? Nikikukopesha leo, kesho nitaka mzigo sitakupa, utakopa wapi? Kesh kesh. Tabia. Haleluya.
Amina.
Tabia. Tabia ni sababu kubwa ya kumwondoa mtu kwenye nafasi. Sasa imagine Bwana amekupa masomo, aidha amekufanya kuwa mwanafunzi, nafasi yako amekupa hiyo, usome ili kupitia kusoma uwe kwenye nafasi fulani. Yeye tayari ameshatoa nafasi, na Mungu hanaga upendeleo, anaangalia haki. Ni kweli alisema utaongoza, utafaulu, lakini ile kwamba amesema utafaulu haina maana kwamba utafaulu, ila ukifuata conditions za kufaulu utafaulu. Kwa maana ya make sure kwamba unasoma kwa bidii. Sasa wewe ukitoka shule ndo basi daftari lako wenyewe hujui hata umeliweka wapi. Asubuhi unatafuta begi langu liko wapi, niliweka kitandani, hujui hata begi liko wapi. Alafu nataka niongoze niwe TO kwa miujiza. Hakuna condition. Kwa tabia yako mwenyewe itakufanya ufaulu ama usifaulu, ufanikiwe ama usifanikiwe. Kwa hiyo basi make sure kwamba tabia yako inatengenezwa. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi 16:12 pale, Warumi 12, Paulo anasema hivi, itoeni miili yenu iwe dhabihu safi yenye kupendeza, maana hiyo ndio ibada yenye maana kwenu. Mgeuze upya nia zenu. Neno mgeuze upya nia zenu ni kwamba akili zenu zitengenezwe, tabia zenu zitengenezwe, ziendane na nafasi ambayo Mungu amekupa. Usipokuwa na akili ya kutunza nafasi uliopewa, automatic atatokea mtu mwenye akili atakunyang'anya hiyo nafasi. Na ndio maana katika Ufunuo ni 2:5 pale akasema, shika sana ulicho nacho. Kwa nini ushike sana? Ni mbili ngapi ile? 5 anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Asema shika sana ulicho nacho, asije mtu mwingine akaitwaa taji. Neno taji ni nafasi. Nafasi. Kwa nini watu wanaachika? Ni kwa sababu kuna mtu ameachia nafasi na mtu mwingine akachukua nafasi. Kama sio tabia, kuna kitu kingine ambacho kinasababisha hiyo nafasi iwe wazi. Amen.
Amina.
Sasa imagine tabia ya kwenu inasemaje? Sifa mwanamke anatakiwa aweje? Mke bora.
Mke
Kijijini kule inakuwaje? Maadili yake,
Mke bora ni yule anayemtii mume wake.
anamtii mume wake. Okay, mume wake anapomwagiza kitu anatakiwa alete kwa namna gani?
Anapomwagiza kitu anamtii kwa kwenda kukifuata kile kitu, analetea.
Hivyo. Hivyo. Hapana, si ndio? Kila kabila huwa ina maadili yake. Sasa imagine umeolewa na Msukuma, sawa? Ambaye ametoka kwenye kabila ya Kisukuma typical, sio sasa hivi. Sasa hivi
Mradi
wamechakachuliwa. Wale typical kwamba ukiagizwa kitu hata kama amekaa kule Utatoka kule kwa magoti mpaka hapa. Tuko pamoja? Sasa mimi ni Msukuma, nimelelewa kwenye mazingira hayo, alafu nikaoa mwanamke Mzaramo, sawa, ambao hata kusalimia pengine hapigi magoti. Tuko pamoja? Sasa hapo kitakachosababisha hii ndoa iachike sio shetani, sio shetani.